Morogoro, Tanzania. Hapa Tanzanite Hall namleta kwenu kwenye red corner Karim Omari.
Moro, moro. Ni majani kama P, green kama Mr. T, master kama Green Mashela napiga kablusi. Haya push kama rapi, nakuja zaidi ya sister peace, sijachuja sijavuja nite moro, moro. Ni majani kama P, green kama Mr. T, master kama Green Mashela napiga kablusi. Haya push kama rapi, nakuja zaidi ya sister peace, sijachuja sijavuja nite moro, moro. Ni majani kama P, green kama Mr. T, master kama Green Mashela napiga kablusi.
Ladies and gentlemen, make some noise kwa mwanenu wa Morogoro, Karim Omari kwenye red corner. Karim Omari amepigana mapambano mawili mpaka sasa, hajawahi kupoteza pambano lolote. Kashinda pambano moja, kadraw pambano moja. BoxRec wanasema uwezekano wa kumpiga mtu KO kwa bondia Karim Omari ni 100%. Je, rekodi zinasema ukweli? Let's see. Kwenye red corner Karim Omari, kwenye blue corner, ladies and gentlemen, bila kupoteza muda, sijasikia kelele za watoto wa Dar es Salaam, sijasikia kelele za Dar es Salaam. Stand up kutoka Magomeni, Dar es Salaam, sijasikia kelele za Magomeni. Ladies and gentlemen, kwenye blue corner Adam Peter aka Ada Boy kwenye blue corner.
Yes, zamu sasa ya Adam Peter kuingia ulingoni kutokea kule Magomeni, Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenye ardhi ya Morogoro. Bondia Adam Peter yeye anatokea Magomeni. Kwa mujibu wa BoxRec hajawahi kupoteza pambano lolote katika mapambano yake manne aliyocheza, kashinda mapambano yote na moja alishinda kwa KO. Anatumia stance ya orthodox kutoka Magomeni, Dar es Salaam, Ada Boy kwenye blue corner.
Yes, Adaboy huyo kutokea Magomeni akiwa tayari ameshacheza mapambano manne, hajapoteza hata moja, akicheza dhidi ya Karim Omari kutokea Morogoro Mikese pale, ambaye amecheza pambano moja, amecheza mapambano mawili, moja akipoteza na moja akishinda.
Ladies and gentlemen, panapofuka moshi uhakika wa kula ni mkubwa.
Tutegemea hapa kuone ushindani wa aina yake usiku huu wa leo.
Ukimwona mkuu wa wilaya ya Morogoro yuko hapa, usalama ni 100%. Ukimwona kipenzi cha wanamichezo Zahara Michuzi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Ifakara yupo, basi amani ni 100%. Ukisikia Peak Time ndio waandaji wa pambano, burudani ni 100%. Kutoka Tanzanite Hall live kupitia Bongo Boxing TV, tuko hapa kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika. Ladies and gentlemen, hili ni pambano na vita nyingine ya Moro na Dar es Salaam kati ya bondia Karim Omari wa Mikese Morogoro dhidi ya Ada Boy Adam Peter kutoka Magomeni, Dar es Salaam.
Na mkurugenzi huyo wa wilaya Ifakara Mrs. Michuzi, Zahara Michuzi, naye yupo ndani akiwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Judges wetu katika pambano la leo, referee ni Pendo Njau, jaji namba 1 Hussein Pazi, jaji namba 2 Pembe Ndava, jaji nambari 3 Omar Yazidu. Na sasa ni maelekezo kutoka kwa professional the international, mshindi wa tuzo, mwamuzi Pendo Njau.
Nitasema stop, break the box, basi unisikilize. Ukifanya rough punch yoyote nitachukua pointi yako na usilalamike. Na kutakia mchezo mzuri, touch the gloves.
Ni vita ya Moro Town dhidi ya Dar City, wasaidizi nje ya ulingo. Time for the show.
Yes, pambano hilo linakwenda kuanza, pambano la raundi 6, uzito wa kilo 53 kati ya Karim Omari huyo aliyevalia jezi, aliyevalia bukta ya kijani dhidi ya Adaboy Adam Peter kutokea Magomeni, huyo aliyevalia bukta nyeusi.
Na sasa ni raundi ya kwanza.
Adam Peter ni bondia mzuri, Hajawahi kupoteza pia, ila anacheza na Heri Omari, ni bondia naye pia ambaye naye mzuri pia na ni mzoefu na yupo kwa Morogoro. Kwa hiyo nadhani Omari Heri anahitaji kuonyesha mchezo mzuri ili kuweza kunyanyua Morogoro siku ya leo. Ila Adam Peter anamuonyesha kwa bwana una kitu ulichoweza kunani.
Yes, wote wanaonekana wanaanza kwa kuviziana, huku jabu ya Adam Peter ikiwa aone muda wote akichanganya na right yake. Yes, Karim Omari naye anacheza mchezo wa kufuata, hataki kutulia sehemu moja.
Adam Peter anaonyesha mchezo mzuri. Anapiga jabu, mpinzani anapofunga anapiga combination huku anatembea. Na anapojaribia kwa kushambuliwa pia anafunga vizuri. Naona Omari Heri amekuwa mzito sana kwenye hili pambano, tofauti na pambano lake la mwisho ambalo unaweza kumuona.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, pambano bado linaendelea hilo. Pambano la raundi 6 kutokea hapa Morogoro, Tanzania. Unaona ambakati ile?
Adam Peter anaonyesha ladha ya boxing. Naona mashabiki wa Dar es Salaam wanashangilia kwa sauti. Adam Peter anaonyesha ladha ya boxing, anapiga, anatembea, anaonyesha vitu vyote. Anaona hapa Omari Heri kama anatumia nguvu zaidi.
Yes. Piga jabu zimegusa kabisa.
Adam Peter amepiga double left hook na zote zimeweka kwenye kidevu. Hii ni hatari kwa Omari Heri. Hii ni hatari kwa Omari Heri. Kama ataendelea kutokuwa makini basi ili pambano za siweza kumaliza. Namuona Adam Boy anakuja mbele, anakuja mbele muda wote.
Yes. Uki ile naye ametuma Karim Omari.
Naona anapiga left hook na inagusa tena kidevu. Hii ni mara ya tatu anapiga left hook.
Tegemee KO.
On target. Hatuwezi kutegemea KO kwa sababu raundi ya kwanza, kwa hiyo tunajaribu kuangalia, ila ngumi inapopigwa mara kadhaa sehemu moja inalainisha eneo, kwa hiyo inaweza katokea lolote hapo.
Ngumi inapopigwa sehemu moja mara nyingi inalainisha eneo hilo.
Raundi ya kwanza imekamilika, vita ya Moro Town dhidi ya Dar City kutoka kwenye kona ya blue,
Yes, raundi ya kwanza imemalizika hiyo.
anawakilisha Magomeni, Dar es Salaam, anaitwa Adaboy Adam Peter. Huyo aliyevalia bukta nyeusi ndiye Adaboy kutokea Magomeni, Dar es Salaam. Wakati huyo mwenye bukta yenye rangi ya dhahabu, huyo ni Karim Omari kutokea hapa hapa Mikese, Morogoro. Leo yuko Tanzanite Hall kutetea heshima ya Moro Town. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Yes, pambano linaendelea
Na sasa ni raundi ya pili.
na tunakwenda kwenye raundi ya pili kati ya Mikese dhidi ya Magomeni hapo. Mikese ikiwakilishwa vyema na Karim Omari, huyu aliyevalia bukta yenye rangi ya goldi, huku Magomeni ikiwakilishwa vyema dhidi ya Adam Peter aka Ada Boy. Mashabiki zake wakiendelea kumchagiza hapa. Yes,
Ninachokiona Adam Peter anahitaji kuendeleza rekodi yake na kuto kuchafua rekodi yake zaidi ya huyu mkongo huyu Karim Omar. Na Adam Peter anarusha, anapiga ngumi zote. Naona Karim Omari amekuwa na malengo, anakuja mbele bila malengo. Yaani anaanza na ngumi za nyuma, left hook na right hook. Na Adam Peter ashaligundua hilo. Kwa ashagundua mpinzani hana madhara.
na bila shaka kadri mechi inavyoendelea ama pambano linavyoendelea ndio pressure kwa Karimu inazidi kuongezeka. Ndio maana unaona hana tena target, anapiga tu ili mradi.
Namuona referee Pendo Njau amemkanya pale, alipiga left hook na akaamua na akamsukuma kwa kibega. Kwa hiyo ilikuwa ni foul, kwa hiyo referee amemkanya pale. Na anachokitumia Adam Peter amepiga tena left hook tena.
Ni mara tano hii amepiga tena left hook sehemu moja. Oh, pambano linaweza likawa gumu kwa Karim Omar. Maana mpaka muda huu anaonyesha kukubali ngumi za Adam Peter.
Hana tena gadi.
Hana tena gadi.
Yes, Adam Peter anatumia sana huki. Na sidhani ama sijui ni kwa nini, pengine kulingana na alivyomsoma mpinzani wake.
Alichokisoma kwa Karim Omar, Karim Omar yuko open. Kwa hiyo anamrashi na jabu, na Karim Omar anapokuwa yuko busy, anapokuwa yuko busy na jabu, anamungia left hook. Na Karim Omar na hayuko vizuri kwenye kushindana. Hayuko vizuri kwenye kushindana. Kwa Adam Peter ameshamsoma. Nadhani Adam Peter ana kikubwa cha kufanya kwenye pambano hili.
Yes.
Sidhani kama Karim Omar ameweza kutrain. Ameweza kutrain kwenye pambano hili, maana anarusha ngumi bila mipango.
Wametrain miezi mitatu nyuma pambano lipooni hili. Yaani bila shaka mbinu
Ameshazidiwa maarifa na Adam Peter.
amezidiwa.
Adam Peter anamsubiri apige left hook na anaingia na ambakati ya chini kulenga bado eneo la kidevu. Nachokiona kwa Adam Peter hapa, anatafuta knockout. Naona anatafuta knockout kudinao Dar es Salaam. Amepiga tena double left hook kidevu tena.
Kidevu.
Mwisho wa raundi ya pili, sijasikia kelele za watoto wa Moro Town. Wapi watoto wa Dar es Salaam?
Sidhani kama hili pambano litafika raundi 6.
Pambano la raundi 6 kati ya bondia Karim Omari kutoka Mikese Morogoro dhidi ya Adam Peter Adaboy kutokea Dar es Salaam.
Karim Omari anaonekana yupo hoi.
Asante sana kwa Luizo Express, Creative B, bila kuwasahau Bongo Boxing Safari TV wamehakikisha kwamba kinachoendelea hapa Tanzanite Hall Morogoro kinatazamwa Tanzania nzima kupitia kingamuzi cha Azam TV kwenye other channel inasoma Bongo Boxing TV. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Na sasa ni raundi ya tatu kwenye pambano la round 6.
Raundi ya tatu, pambano raundi 6, Karim Omari dhidi ya Adam Peter Adaboy. Naona jabu pale inatembea kwa Adam Peter.
Naona
Ni kwa nini anarusha zile ngumi Karimu?
nachokiona zaidi kwa Karim Omar, nadhani anatafuta knockout. Oh, refari anamkata pointi pale. Naona ameonyesha utovu wa nidhamu.
Adam Peter hana kipato afu analeta majivuno, inazidi kumkosti.
Naona ameamua kupoteza pointi pale. Adam Peter anachokiangalia zaidi hapa ni kulenga eneo la kidevu. Naona amelenga tena left hook. Naona anatafuta eneo la kidevu zaidi sababu ameshagundua kwa mpinzani wake anakuja mbele lakini mikono yake iko chini. Kwa anachokifanya yeye ni kumrudisha nyuma, kurudi nyuma na kumtega na left hook kali Karim Omar, na inaweza kumsababishia knockout.
Yes, Karim Omari anaruhusu sana left hook za Adam Peter ziingie, hasa kwenye kidevu chake. Tena ile imeingia. Yes, hana tena maarifa, anaruhusu tu apigwe. Anapiga ngumi bila target. Piga jab pale Adam Peter,
Oh, anapiga jabu nice, anapiga jabu nzuri. Anapiga jabu nzuri. Adam Peter anamuonyesha kwa Karim Omar yeye ni upcoming anayetaka hii game. Kwa hiyo hii game mpaka kwa muda huu inaonyesha kwa Karim Omar imemuelemea na Adam Peter anaonyesha kutawala mchezo muda wote. Karim Omar ameshiwa mbinu, najua
afanye nini? Yes, hiyo ndo ladha ya homa ya SGR kutokea hapa Tanzanite Morogoro. Yes.
tunachokiona hapa Adam Peter amekuja na Omar Sijara mjini Morogoro kumpa Karim Omar.
Na wakati anahojiwa Karim Omari alidai kuwa kama atakatisha Mikese basi Adam Peter shughuli anayo, lakini imekuwa vice versa.
Tunachokiona hapa, Adam Peter amezidiwa maarifa. No, Karim Omari amezidiwa Peter na Adam Peter. Adam Peter anapigana na kuweza kubox. Karim Omari anaonekana kama vile raundi hii kuchoka zaidi. Na pambano kama linaweza kuendelea hivi basi inaweza kawa
Mwisho wa raundi ya tatu kwenye pambano la raundi 6 usiku wa leo kati ya bondia Karim Omari kutoka Morogoro dhidi ya Adam Peter Adaboy kutoka Magomeni, Dar es Salaam.
knockout hapa. Tukaona knockout muda wote kuanzia sasa.
Wakati huo niendelee kutoa shukrani za kipekee kwa wadau na washirika wetu waliohakikisha kwamba pambano hili linafanikiwa, bila kuwasahau Robbie One Farmers, Rasi Msafi, Mr. Punguzo, Top London Lodge, Bongo Boxing Safari TV ambao wamehakikisha matukio yote kutokea hapa Tanzanite Hall yanaonekana kupitia Azam TV kwenye other channel Bongo Boxing Safari TV na Soma Euromax Tanzania, watengenezaji wa kinywaji cha Smash. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Na sasa ni raundi ya 4.
Yes, tunakwenda kwenye raundi ya 4 hapo kati ya Karim Omari kutokea Mikese Morogoro dhidi ya Adam Peter kutokea kule Magomeni Dar es Salaam. Ya, kama alivyoshuhudia raundi tatu ikionekana Karim Omari ameelemewa kwa kiasi chake. Tuone raundi hii ya 4 itakuwaje. Anapeleka right yake ile, ingawa inaonekana haina madhara. Piga jabu, combination anajaribu. Yes, Adam Peter anatafuta tumbo sasa.
Adam Peter bado naona anazidi kuonyesha ubabe wake kwa dhidi ya Karim Omar. Na Karim Omar naonekana bado hajapata mbinu ya kumdhibiti Adam Peter, na bado eneo lake la wazi anarudia tena kuliacha wazi, na inaweza kumletea hitilafu dhidi ya Adam Peter, maana Adam Peter anaweza akarudia tena kupiga eneo la kidevu, na kama litaendelea kupigwa eneo la kidevu basi inaweza tukaona knockdown hapa kwa dhidi ya Karim Omar.
Kama ataendelea kuacha wazi kidevu chake basi balaa litamkuta.
Wow.
Anarusha ngumi, anashindwa kujibalance. Yeah, Adam Peter anataka amalize.
Adam Peter anahitaji kufanya kitu.
Anataka amalize.
Naona Adam Peter ametrain sana kwenye hili fight. Amekuja na Omar SGR kutoka jijini Dar es Salaam kumpa Karim Omar. Karim Omar bado eneo lake la kidevu hawezi kulilinda. Na Adam Peter anapiga ngumi zote, akianza chini kwenye mbavu changa na kumalizia kwenye kidevu. Hii inaweza kuwa mtihani kwa Karim Omar. Karim Omar inaonekana maji yamekuwa ya shingo sasa. Hajui kipi cha kufanya. Anarusha ngumi bila kuangalia mbele. Adam Peter anatafuta knockdown.
Na kwa tunavyoona hapa, kitu gani ambacho kidogo amejisahau Adam Peter ili mada amalize hii game?
Kinachohitajika hapa Adam Peter kupiga ngumi kali zaidi, kupiga ngumi kali na kuendelea kulenga eneo la kidevu na kwenye mbavu changa, maana ameonyesha Omari kuvuja eneo lote hilo. Kwa akipigwa mbavu anakubali na akipigwa kidevu pia anakubali.
Nyumba nzima inavuja kwa Omari. Karim Omari. Yes, Adam Peter anakumbatia.
Karim Omar nyumba inavuja. Karim Omar nyumba inavuja. Pendo Njau amegundua janja janja ya Karim Omar. Amwambia mwachie mwenzako onyesha mchezo wa ngumi.
Karim Omari amekutana nacho siku hii ya leo.
Maji ya shingo Karim Omar, sidhani kama anaweza kumaliza ile pambano.
Mwisho wa raundi ya 4. Sijasikia kelele za watoto wa Magomeni, Dar es Salaam. One more time, wapi wanangu wa Moro Town? Karibu tena na tena kwenye show za Big Time.
Yes.
Pambano la raundi 6 kati ya bondia Karim Omari aliyevalia bukta yenye rangi ya dhahabu, huyo Anawakilisha Moro Town, na huyo aliyevalia bukta yenye rangi nyeusi anatokea Magomeni, Dar es Salaam, anaitwa Adaboy. Karibu tena na tena kwenye show za Big Time.
Yes, hiyo ndio ladha. Big Time huwa inaga kazi mbovu, akikuwekea kazi lazima ufurahie. Tumeona hapo raundi za kibabe kati ya Karim Omari na Adam Peter aka Adaboy wa kule Magomeni.
Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo.
Tunaendelea.
Na sasa ni raundi ya tano,
Here we go. Ndani ya raundi ya tano itakuwaje? Yes, Adam Peter anaanza na spidi.
Adam Peter anachohitaji hapa ni finishing tu. Maana Karim Omar ameshakubali ile pambano. Ameshakubali. Adam Peter anachokihitaji hapa ni finishing tu kuweza kumaliza ile pambano.
Yes, Karimu Omari anaruhusu tena uppercut zile.
Adam Peter anaonyesha mchezo mzuri. Anaonyesha mchezo mzuri ndani ya Morogoro. Naona Oma SGR inamwendea sana Karim Omar. Naona Omar amekuwa ni kali zaidi.
Ametema gumsheet kama sijakosea. Yes, Pendo Njau anaokota. Yeah, ni Adam Peter yule ndo ametema. Amenogewa na mashambulizi.
Alinogewa na mashambulizi, kwa hiyo mdomo wake ulikuwa wazi. Kwa hiyo akajikuta gamshiti imemponyoka mdomoni.
Na hii inaweza ikampunguzia baadhi ya credit.
Hiyo inatokea kwa mabondia kadhaa, kwa sababu unakuta gamshiti yake hajaiandaa vizuri kwenye kinywa chake. Kwa hiyo unakuta gamshiti haijakaa vizuri kwenye fizi. Kwa hiyo unakuta gamshiti inaelea juu. Kwa hiyo anapoachia mdomo lazima iponyoke.
Yes. Tunaendelea.
Na mdau mkubwa kutoka Gongo la Mboto pale ananiambia Karim Omar maji ya shingo.
Yes. Hiyo ndo ladha ambayo tunakupatia Bongo Boxing Safari. Popote ulipo unatupata ama unayapata matangazo haya moja kwa moja. Anaruhusu ngumi na round inatamatika pale.
mwisho wa raundi ya tano. Karibu kwenye show za Big Time, karibu Tanzanite Hall.
Karim Omar ameshukuru raundi kuisha.
Sisi tuko live sasa hivi kupitia channel ya Bongo Boxing, kwenye other channel kupitia kingamuzi cha Azam TV.
Maji ilikuwa ameshakuwa shingo tena kwake.
Endelea kufurahia uhondo wa masumbwi kwenye pambano la homa ya SGR Dar mpaka Moro. Huu ni usiku wa fight, ni pambano la bondia Karim Omari wa Morogoro dhidi ya Adam Peter Adaboy wa Dar es Salaam.
Naona nachokiona hapa maseka ndo amemzunguka Karim Omar kutaka kumbadilisha, kumweleza bana tuheshimishe Morogoro. Haiwezekani kijana mdogo atuletee Omar Sijara.
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring.
Naona Adam Peter yuko physical, amejiandaa sana kwenye hili pambano. Kila round tunavyoenda anaonyesha kulihitaji ile fight. Na hii ni round ya mwisho. Kwa hiyo tuone Adam Peter anafanya kitu gani. Huenda atamaliza ile pambano au ataendelea na kumpa adhabu Karim Omar.
Yes, tena tukashuhudia round ya sita itakuwaje?
Na sasa ni raundi ya sita na raundi ya mwisho.
Anaanza na jab jab pale Adam Peter, piga tena jab. Adam Peter.
Karim Omar anaonyesha kwenda bila mipango. Adam Peter ana score jabu vizuri na kumwangalia mpinzani wake, ila Karim Omar anaonyesha kuishiwa malengo, hajui kipi afanye. Hajui kipi afanye. Nadhani hii ni homa ya SGR imempanda tayari kwa sababu yuko ndani ya jiji la Morogoro, kwa hiyo hahitaji kushusha Morogoro.
Yes, homa SGR imempanda Karim Omari. Na sikutegemea kama angefika raundi hii ya sita na raundi ya mwisho, ila ameonekana kukaza ama kuvumilia. Yes, amepiga uki yake ile.
Karim Omar ni bondia mzuri. Kilichotokea hapa kwa amezidiwa mbinu za ufundi na Adam Peter. Kwa hiyo Akirudi kambini, akiendelea kufanya mazoezi, nadhani huenda tukaona mechi ijayo kwa tofauti, maana ni bondia mzuri ambaye ameweza kupokea panchi nyingi sana. Na Adam Peter alichokiona sasa kwenye ile raundi hii ya mwisho, asiweze kushindana na Karim Omar. Kwa anachokifanya yeye sasa ni kuscore ngumi moja moja na kulinda pointi zake, asiweze kupoteza dhidi ya Karim Omar ndani ya jiji la Morogoro. Naona Karim Omar amekubali tena jabu pale kali imemnasa, lakini bado anaonyesha ufiti na uvumilivu na kuweza kuja mbele. Na Adam Peter alichokisoma sasa, huenda Karim Omar anahitaji kubadilisha matokeo kwenye raundi hii ya mwisho. Kwa hiyo alichokifanya yeye sasa, hataki kushindana naye, ana score jab, anatoka nyuma, na anapoona Karim Omar anajisahau, anarudia tena left hook pale pale.
Adam Peter sasa anataka tu afunge biashara ama afunge duka kwa dakika hizi zilizobaki kwenye raundi hii ya mwisho. Ameonekana zile score zake ama zile point alizopata kwenye raundi zilizopita zinamtosha, kwa hiyo anacheza tu ni mradi kukamilisha raundi. Yes, jabu ile kutoka kwa Karim Omari. Jabu anamalizia na right. Yes. Yuki tena. Karim Omari anaonekana hawezi kubadilisha mbinu, alivyokuja ndo vile vile. Adam Peter anapiga huki sana, lakini anashindwa kucheza nayo ila asiscore.
Wow, kinachotokea hapa, Karim Omar ni bondia mvumilivu sana, maana kwa zile punch alizoweza kupigwa kuanzia raundi ya kwanza basi tungeona mambo mengine, lakini Karim Omar ni bondia mgumu. Huenda ugumu huo umechangiwa kutokana na yupo nyumbani Morogoro, kwa hiyo hajataka homa ya SGR kumtembelea siku ya leo, na raundi zimeisha.
Raundi 6 hatimaye zimemalizika salama, na kukumbusha tu mabondia hao mpaka wanaelekea kwenye pambano hili, mabondia wote hawajawahi kupoteza pambano lolote. Itakuwaje? Ni wakati wa judges.
Yes, twende tukawasikilize majaji wakati pambano lilikuwa limemalizika tayari. Tusubiri matokeo ya majaji anasemaje usiku huu wa leo. Kumbuka hii ni homa ya SGR, pambano la kimataifa, pambano lenye hadhi la nyota 5, moja kwa moja kutoka Tanzanite Hall Morogoro. Hapo unaowaona ulingoni ni kati ya Adam Peter dhidi ya Karim Omari wa Mikese, Magomeni dhidi ya Mikese.
Wapi kelele ya watoto wa Dar es Salaam? Sijasikia wanangu wa Moro Town. Yes. Sasa ni wakati wa kumaliza shughuli ili kupata uamuzi wa judges. Yes. Bana sawa. Na sasa ni wakati wa kwenda kufahamu uamuzi wa judges wetu. Jaji nambari 1, Jaji Paz ametoa alama 54 kwa red corner na alama 59 kwa blue corner. Jaji nambari 2, Jaji Pembe ametoa alama 54 kwa red corner na alama 59 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 3, Jaji Omar Yazid ametoa alama 53 kwa red corner na alama 60 kwa blue corner. Ladies and gentlemen, mshindi ni kutoka blue corner Peter Adam Adaboy kutoka Dar es Salaam. Sijasikia kelele za Dar es Salaam.